Najua nikikuita unawahi, unakuja, unanisikiliza.
Ah, mke wangu, pesa ndani nimeshachukua 500,000, imebaki 200,000. Ngoja nikanunue lile shamba.
Unajua sometimes mtu anaweza kumua mtu alafu akasema kama ni kesi. Yaani cha kawaida tu hizi hapa ili ndo deni linavyodaiwa. Eh?
Blaza, mimi nimepigwa, nimeumia mdogo wako. Angalia hilo kwanza blaza. Mimi nimeumia mdogo wako.
Sawa, sawa.
Blaza, nimeumia.
Wewe nafanya nini hapa? Eh?
Ananidai tu mume wangu. Hela yake ile. Ananidai.
Kwa hiyo mnadaiana hapa. Mnadaiana katika kipori. Mua, unadai pesa yako hapa.
Sasa ulitegemea ningeenda kumdai wapi ndugu yangu? Kama nilikuja nyumbani kwako kufuata pesa yangu lakini ulinifuta mimi.
Hivi unajua ni mpumbavu? Yaani uweze kufikiria hata kwa jicho la kuona tu. Unajua sometimes mtu anaweza kumua mtu alafu akasema kama ni kesi. Yaani cha kawaida tu hizi hapa ili ndo deni linavyodaiwa. Eh?
Nilikuwa natoka kwa shemeji Kigobora ndo kanikuta hapa.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia mimi ni akili sina, si ndio?
Hapana mume wangu. Hapana.
Wewe, mimi sio mjinga. Mimi sio mtoto mdogo.
Hapana.
Umenielewa? Mimi sio mtoto mdogo.
Ndiyo.
Nimekukamata ugoni na mke wangu. Mke wangu anakuwa malaya.
Mume wangu. Mimi nimekuwa malaya. Kwa mimi natoka na mua mimi na tena nimekuwa natembea na mua mimi mume wangu. Kwa tena mimi nimekuwa malaya tena wa kushindikana wa kijiji chote.
Kimya, nisikilize. Unanisikia wewe mwanamke? Ninapoongea kaa kimya. Umesema na ndipo mimi upuzi.
Saidi, unamuonea sana mke wako na pia unanikosea na mimi. Huyu mke wako mimi sina mahusiano naye yoyote zaidi ya kudai pesa yangu. Sawa?
Hivyo una akili timamu? Unajitambua kweli wewe? Hivi una
Mama! Saidi! Saidi!
wewe nini? Tulia.
Saidi unamuua! Unamuua! Jamani, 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 majirani! Wewe, kamuite shemeji. Mama we. Kamuite Kigoma! Wai! Wai! Mama we. Mungu wangu. We.
Sema inapagawisha, inapagawisha. Nikifunika funui, nikifunua funiki. Sema inapagawisha, funua funiki, funika funiki. Sema inapagawisha, pagawisha.
Shemeji!
Vipi? Tatizo nini?
Saidi anapigana na mua.
Sasa piga na Mungu.
Ndio, mimi sijui.
Tatizo nini?
Unaenda wapi mkate nikaniambia nije kukuita. Watauana huko.
Twende, twende, twende.
Unataka nini? Niache! Wewe niache!
Saidi! Wewe nini? Saidi, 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 Saidi. Saidi, Saidi. Saidi, Saidi. Tulia kwanza.
Tulia mpuzi.
Tulia. Saidi, tulia.
Niache!
Tulia Saidi.
Niache! Ndio bana.
Sina akili.
Anaona mke wangu huyu.
Tulia.
Anaona mke wangu huyu.
Acha kwanza, utaua bure. Tulia.
Unasemaje?
Tulia.
Wewe!
Saidi.
Wewe!
Jamani, mwambie Kigobora mimi sitaki matatizo na yeye.
Tena.
Mimi nakuja kudai hela yangu afu unaletea habari za nani?
Pasua tena. Wewe!
Saidi. Saidi, mimi sikuogopi unajua. Sasa mbona ule mdomo unatoa sana mdomo? Nimwachie kupiga.
Wewe mshikilia ndugu yako, mimi nguvu sina ila atakuja kumkomesha.
Nimwachie.
Mimi nitamuonyesha
Nenda bwana.
Wewe mwanamke, ndio shati yangu.
Mwambie kabisa huyo. Huyo anijui mimi.
Ndio shati yangu. Ndio shati yangu.
Wewe mwambie huyo Saidi.
Wewe na mimi sikujui.
Saidi. Saidi.
Alafu wewe nakuhitaji nyumbani.
Mimi nimekwambia hivi.
Wewe nakuhitaji nyumbani.
Wewe. Wewe unijui mimi wewe.
Wewe.
Mwanamke mbaya sana.
Umeanza. Sitaki ibilisi. Sitaki ibilisi na wewe. Shauri yako.
Unavyoongea maneno unajua unaongea na nani? Hivi naona kutoka hapa na kupeleka maneno kwa Saidi kwamba mimi natoka na mke wake.
Uongo? Niangalie kwanza bichwa lake, umalaya tu.
Yaani wewe mwanamke unifai kabisa wewe. Haufai kuishi na mimi wewe.
Wewe unanitafuta.
Mwanamke muuaji mkubwa sana wewe.
Utajiua mwenye na umalaya wako. Wewe unakosa nini kwangu? Nikupe nini ulizike wewe? Mbona najitahidi sana kwa ajili yako? Nikupe nini ulizike? Umalaya wako ndo utakuua, sio mimi. Na yule Saidi si mwanaume yule. Saidi mwanaume kakamilika kama ulivyokamilika wewe.
Unasemaje wewe?
Lazima nifanye kitu.
Kwa unamaanisha kwamba unataka utoke na Saidi, si ndio?
Hilo sio swali, nijibu.
Unasemaje wewe?
Nasemaje? Ni hujasikia? Hujasikia?
Sikiliza mwanamke, nitakuja nikuvunje wewe.
Thubutu.
Nitakuja nikuvunje mndani wewe, ngoja tu. Hayo yote ni makosa yangu. Kwambia ugomvi ambao unihusu. Huyu Saidi ananitafuta nini huyu? Ah. Sawa, ila nimejifunza kitu kwenye maisha.
Sio ngelizika.
Sasa hasira unazileta za nini sasa rafiki yangu? Sasa pale ungeua ingekuwaje?
Bwana mfungo tu. Yaani huyu.
Tipa umeua. Inakuwaje?
Nafungwa.
Huyu ni mke wako tu bwana. Wivu wa nini? Wakati mwingine wewe muelewa. Ule jamaa jinsi ulivyokuwa umempiga umempasua pale. Pa, amekufa, inakuwaje pale sasa hivi? Eh? Sasa mimi naondoka. Naomba ugomvi na shemeji usiwepo. Saidi siku zote hasira hasara rafiki yangu. Unachokifanya sasa hivi hasira ikipungua tu. Yaani unajutia yote ulikuwa umeyafanya. Sijui unanielewa? Sasa angalia mtoto watu pale umempasua kichwa kizima pale kashapasuka ule muha. Inakuwaje sasa? Hii serikali sio ya kwako bwana. Shemeji.
Ndio shemeji.
Nimeshaongea naye kashaelewa. Nadhani ugomvi haupo. Ila kama atakuwa tena na tatizo lingine lolote lile, au ataendelea kukusumbua au kukupiga, njoo niambie.
Ndio.
Eh. Huyu ni mke wako, wivu wa nini? Eh? Tena umemkuta mbichi mtoto wa mzee Chochea huyu. Eh? Sasa tatizo lako nini rafiki yangu? Mnakuwa pamoja? Eh? Usiwe na wivu namna hiyo rafiki yangu sasa.
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja, si ndio? Yaani vitu vinaumiza sana kwa kweli kaka. Lakini kuna vitu vingine viko wazi. Unaona? Sasa kwa staili hii ndugu yangu, huyu mimi atanishinda, bwana nimrudishe tu kwa mzee Chochea tu, mzee Chochea asinipe mimi lawama. Unaona?
Hapana. Saidi. Unakuwa na wivu kama rafiki yangu Mawazo, rafiki yangu na ndugu yangu mmoja Mawazo, yaani akitoka kwenye uwanja anafagia uwanja. Akirudi anahesabu matairi ya baskeli pamoja na viatu vilivyopita.
Hiyo safi.
Wewe wivu gani? Eh? Wivu gani rafiki yangu?
Shoga yangu mimi naenda.
Poa.
Msigombane tena wala kupigana.
Sawa.
Sawa shoga yangu.
Bye.
Bye bye.
Habiba mke wangu.
Be.
Njoo mke wangu. Huyu mwanamke wai basi, safari mwadia.
Nakuja mume wangu.
Mke wangu, pesa ndani nimeshachukua 500,000, imebaki 200,000. Ngoja nikanunue lile shamba. Sawa. Nikifika nitaponana na uongozi mzima, nitakupigia simu ili uwe shahidi namba moja kwangu.
Haina shida kwa mume wangu.
Sawa mke wangu.
Uwe na safari njema, nakutakia la heri.
Shukrani mke wangu.
Nampigia babu. Siwezi kukubali mimi. Alo babu.
Halo.
Babu, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Vipi wewe? Mbona hivyo?
Babu, mimi nimepigwa sana na Saidi leo.
Jamani. Nini tena huko wewe?
Babu yule yule aliyokuwa anamdai hela yangu babu, nimeenda kufuata hela yangu ya babu kanipiga sana.
Kama unasikia?
Eh babu.
Usilie, usilie. Kila mtu yeye kama kuna kitu anakitafuta, si ndio?
Ndio.
Sasa pole sana mjukuu wangu, cha kufanya.
Eh babu.
Huyo mimi ninachomfanya mimi yani, nitakachomfanya.
Eh. Eh, ndio babu.
Usilie mjukuu wangu.
Naumia sana babu, haki yangu, alafu mtu ananifanyia vitu hivi babu, kaniumiza sana babu.
Pole pole mjukuu wangu, ndo maisha hayo. Pole sana.
Haya babu, asante.
Haya bana, nitakwambia, nitakupigia simu uje. Uje tufanye kazi huku.
Haya babu, nakuja babu, nakuja babu.
Haya haya, uje bana. Mwanangu, unatoka huko umeaga.
Ndio babu.
Haya haya, pole mjukuu wangu jamani.
Haya.
Haya.
Yaani kama natafuta kwa jasho langu, alafu mtu hawezi kunipiga hivi, siwezi kukubali. Yaani lazima niende kwa babu, yaani sikubali hata kidogo.
Samani binti. Habari yako binti?
Habari yako binti?
Salama.
Kwa majina mimi naitwa Ayman. Siwe nani mwenzangu?
Naitwa Maimuna.
Una jina zuri kama mwenyewe ulivyokuwa mzuri Maimuna.
Asante.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Naelekea shamba na ndo nyumbani kwetu.
Ha? Wewe unaishi shamba?
Ndiyo.
Mtoto mzuri kama unaishije shamba huko jamani?
Ndo kwetu.
Maimuna, kama hutojali ningependa nikusindikize nipajue huko kwenu shamba unapoishi.
Wewe kwetu.
Yeah.